Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili ni kufichulie yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Kisha baadaye tutakuwa tunakuwa na mtazamo mwingine wa jicho la tatu kuchambua vile siasa zilivyo kwa yale ambayo naenda kukufahamisha sasa hivi. Siri kubwa imeweza kufichuliwa ya kumng'oa Rais Ruto Ikulu. Ni kipi hiki ambacho kimepangwa haswa na wanasiasa? Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi. Kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele. Na kuna wale ambao wanauliza nia ya kubonyeza kengele ni nini? Ni kupokeza notification wakati tunapoweka kanda mpya, utakuwa unapokezwa na kujulishwa kwamba Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi kuhusiana na siasa za humu nchini. Please usisahau kutupea a like na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe kwa kina. Sasa hivi tumebakisha miaka 2.5 ili uchaguzi mwingine ukaweze kuandaliwa humu nchini, na mikakati inaendelea kuwekwa kuhakikisha kwamba kuna makamishna wa tume ya IEBC afisini kulingana na sheria ambao wanaenda kutumika kwa uchaguzi ujao. Vile mnajua sasa hivi hakuna makamishna. Sasa kuna siri kubwa ambayo imefichuliwa vile Ruto atang'atuliwa mamlakani, lakini kisheria. Sasa hivi Ruto should be respected because he's our current president in this Republic of Kenya. Hata kama hukumchagua, hata kama ulimchagua, Ruto ni rais hadi 2027. Lakini kuna siri ambayo imefichuliwa wakati uchaguzi mwingine utakapoenda kuandaliwa. Ni kivipi atang'atuliwa? Tusikize Jeremiah Kioni, kuna kitu ambayo anakizungumza, ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Kiongozi wao ni Uhuru Kenyatta aliyekuwa rais wa Kenya. Tumsikize Jeremiah Kioni.
Wanataka kama sisi ni watu ambao wako opposition, tukae pamoja tuwapatie presidential candidate mmoja. Hawataki kila mtu amesimama simama kwake nyumbani. Wanataka kila mmoja. Kwa hivyo utaona harakati nyingi, kwa sababu kama umesema ni huyu na huyu na huyu, si kila mtu lazima afanye bidii yake. Sasa sisi wenyewe kama Jubilee tunafanya bidii pia, ndio hiyo angalau our presidential candidate aonekane kama anafaa kuliko wale wengine. Na Kalonzo amekuwa akifanya vile vile. In fact, Kalonzo has the biggest advantage. He's done it the longest. Wamalwa amekuwa akiifanya. Martha amekuwa akiifanya. Omtatah kwanza alileta mpaka international consultants akafanya yake. Simolala pia alikuwa amefanya kitu kama ile. Nani mwingine? Wajackoyah is always all over. You know Wajackoyah na bado atakuwa kwa ballot. I don't want to leave anybody out.
Okiki Omtatah.
Nimesema Okiya Omtatah. Jimmy Wanjigi has also been there. So all these people, and that's a
Jeremiah Kioni anasema ya kwamba wamekuwa wakitembea katika sehemu mbalimbali, wamesikia ni kipi ambacho watafanya kuhakikisha ya kwamba Ruto hachaguliwi kwa mara nyingine katika uchaguzi ujao. Na kuna vile nilifanya uchanganuzi hapa katika siku zilizopita, nikasema ya kwamba the only way ya kushinda uchaguzi Kenya, lazima tuwe kama taifa lile la Marekani. Tukuwe na watu wawili peke yake katika debe, kwa sababu Ruto ndio yeye atakuwa, kwa sababu ni kiongozi wa sasa, yeye atasalia tu, atakuwa kwa debe 2027 whether you like it or not. Lakini kumkabidhi wawaniaji zaidi ya mmoja, wawe wawili watatu, wako katika debe, atawashinda mapema sana. Lakini Jeremiah Kioni amefichua siri na kusema ya kwamba wamepanga Kuhakikisha ya kwamba muungano wa upinzani utashirikiana pamoja kuhakikisha ya kwamba yule ambaye atapeperusha bendera kutoka mrengo wa upinzani ndiye atatangazwa kwa mshindi 2027. Yaani amesema ya kwamba Jeremiah Kioni ya chama cha Jubilee, Eugene Wamalwa na DAP Kenya, Jimmy Wanjigi, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Wajackoyah, Martha Karua na wengine watashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wamesimamisha mmoja vile wamepata maoni kutoka kwa Wakenya ili kumng'atua mamlakani Ruto 2027. Hata Rigathi Gachagua alisema watajaribu kila wawezalo kuhakikisha kuna ushirikiano ili kumtuma nyumbani Ruto 2027. Tumsikize Rigathi Gachagua.
President William Ruto has a very short memory. This team here, we sat with him in my house and we assured him that he'll be president, and we worked very hard and we took him to State House. And when he reached there, he put aside everything we had agreed on, on how we need Kenya to be. We had 47 economic charters with each and every county, agreeing on the economic interventions that will be required for each county. He put them aside. That we are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country. And we shall make whatever sacrifices necessary to make sure that William Ruto is a one-term president.
Alisema ya kwamba they are going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Matamshi ya Rigathi Gachagua. Number 2, na Ruto yeye amekaa ametazama kwa sababu is somebody who is sharp. He knows how to play with politics in this country. Kuna wale nao pia walikuwa wanasema ya kwamba mwenye amekuwa naibu rais hawezi chaguliwa kuwa rais immediately, lakini Ruto akavunja rekodi na sasa hivi anaendelea kufuatilia vile njama inaendelea kupangwa. If at all he decides to work on the following, he might be re-elected. Asuluhishe mambo ya ufisadi humu nchini, asuluhishe mambo ya inflation, gharama ya juu ya maisha, asuluhishe mambo ya ukosefu wa ajira, asuluhishe mambo ya madeni, asuluhishe mambo ya maendeleo hapa na pale, asuluhishe ushuru kupandishwa. Si Wakenya watasema sasa hayo ndio tulikuwa tunataka yafanywe? You never know. Politics is not working hard on it. No, is to play smart to win. Yaani vile utacheza hivyo ndivyo utachaguliwa. What do you think? Niulize swali kabla nitamatishe. Ikiwa Ruto atakabidhiwa mwaniaji mmoja katika kiti cha urais, atamshinda 2027? Niandikie katika comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Naomba tu ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitu hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asante sana, Mungu awabariki. Tukutane in the next video. Bye bye.